Hali gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia ni ukaribisha katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King. Karibu sana. Unaweza kujiuliza pengine kanisa ni nini? Lakini Nabii Morris Ernest wa kanisa la Divine Network Ministry International iliyopo kata Buhongwa wilayani Nyamagana mkoani Mwanza amesema kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaozungumza maneno ya Mungu na Yesu Kristo akiwa ndani yao. Hayo ameongea Jumapili kanisani kwake kwenye ibada kuu.
Kanisa sio jengo hili. Kanisa ni watu waliokusanyika pamoja ili kujifunza maneno ya Mungu na Yesu Kristo yumo ndani yao. Ina maana hivi, mkusanyiko ambao watu wanakusanyika ambaye Yesu Kristo hayumo ndani yao sio mkusanyiko ambaye ni kanisa. Lakini tunaanza kuipata kanisa ni ule mkusanyiko wa watu waliokusanyika pamoja wanajifunza maneno ya Mungu na Yesu Kristo akiwa yumo ndani yao. Yesu Kristo akiwa yumo ndani yao. Mkusanyiko wowote wa watu wanayekusanyika pasipo Yesu kuwa ndani yao, lile sio kanisa. Lakini tafsiri ya kanisa ni watu au ni mtu ambaye Kristo yumo ndani yake. Yesu Kristo yumo ndani yake. Watu waliokusanyika pamoja ili kufundishwa maneno ya Mungu na Yesu Kristo akiwa yumo ndani yao. Kwa hiyo watu waliokusanyika pamoja na bila Yesu Kristo kuwa ndani yao, ina maana wale watu sio kanisa. Kwa hiyo kama Yesu Kristo yumo ndani yetu, ina maana sisi ni kanisa ambaye tumekusanyika pamoja ili kujifunza yale maneno ya Kristo. Shetani uiwinda kanisa, kuzimu iuwinda kanisa, kwa sababu mkusanyiko wa Wakristo wanakusanyika pamoja utengeneza nguvu ya mlipuko ya kuilipua kuzimu na malango yake. Naongelea waliyembeba Kristo ndani. Kama tunakusanyika Wakristo ambao Yesu hayumo ndani yao, ina maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho hayumo ndani yao. Ule ni mkusanyiko ambao hauna nguvu ya Kristo nyuma yake ya kuweza kuishinda malango ya kuzimu. Shetani aangalie kusanyiko lako. Shetani anaangalia kusanyiko ambalo ndani yake Mungu Baba, Mungu Mwana yuko ndani. Shetani anaangalia, kuzimu inaangalia wale waliokusanyika kama kanisa. Je, Yesu Kristo yumo ndani yao? Kama yumo ndani yao, yule ni kanisa. Ambaye Yesu hayumo ndani ya mtu na amekusanyika kwenye jengo, yule sio kanisa. Tutaangalia uthibitisho na sifa za Mkristo ambaye amekusanyika kwenye jengo na Yesu Kristo yumo ndani yake. Kama Yesu Kristo hayumo ndani yake na amekusanyika, anaweza ikawa ni rahisi la lango la kuzimu kumpiga yule mtu aliyekusanyika, lakini Kristo hayumo ndani. Kanisa, sikiliza, nataka nifundishe. Nyinyi wote ni kanisa. Mathayo ile sura 16 na ule mstari wa 18.
Mathayo 16 mstari wa 18. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
Hebu tuko mstari wa ngapi huo?
16.
Hebu rudia mstari ule wa 14.
Wakasema wengine unena
Wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu
Simoni Akajibu
Akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ya kwamba yule mliye naye ni nani? Wale wanafunzi wa Yesu Kristo walisikia wakinena watu wakisema yule ni Yohana aliyekufa. Mungu ilikuwa kwake, akafunuliwa, wewe ndiye Kristo, wewe ndiye mkombozi wetu, wewe ndiye kila kitu kwetu. Baada ya Petro kufunuliwa, Yesu akamwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu, ina maana juu yako we kanisa uliyejengwa juu ya mwamba. Nataka nieleze ili mtu anisikie anielewe. Kanisa, watu wengi ambao ni washirika ni wa kanisa hawajajengwa juu ya mwamba. Na wewe ambaye ndio Petro, angalia uhusiano wa Petro na